Maafisa wa polisi huko Nyatike katika kaunti ya Migori wanachunguza kisa cha kilipuzi kilichopatikana kwenye daraja la mto Kuja. Tukio hilo lilizua tumbo joto miongoni mwa wenyeji ambao walilazimika kusitisha shughuli zao hadi maafisa wa kupambana na ugaidi na masuala ya bomu kuondoa kilipuzi chenyewe. Kwa sasa wakazi wanataka wahusika wa tukio hilo wakamatwe na kufunguliwa mashtaka, huku wakilalamikia kutokana na visa vya ukosefu wa usalama eneo hilo. Taarifa zinasema kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kwenye sherehe za Piny Luo kwenye kaunti hiyo baadaye wiki hii. Kevin Mutai sasa anaeleza.
Ilikuwa mwendo wa dhuhuri wakati mkazi kutoka eneo hili alipotoa taarifa kwa polisi kuhusu kifaa kilichokuwa na waya ambacho kilikuwa kimechimbiwa mchangani kwenye daraja hili kwenye barabara ya Sori kuelekea Migori.
Kuja tukaona ni kweli, tukapata waya imetoka chini ya mchanga kando ya bridge, na hapo hapo tukasemezana na tukaamua tuite wale wanaohusika kuangalia.
Hapo ndipo maafisa wa kupambana na ugaidi pamoja na wale wanaohusika na vilipuzi au mabomu waliitwa kutoka Migori.
Wakapata kwamba ilikuwa vilipuzi zimewekwa chini kando ya bridge, na wameweza kuzitoa kwa utaratibu na imeisha salama, hakuna mtu ameumia.
Hali hiyo ilizua hofu miongoni mwa wenyeji na wasafiri, kwani walilazimika kusitisha shughuli zao hadi operesheni ya kuondoa kilipuzi hicho ilipomalizika. Wakazi wanalalamika wakisema kumekuwa na visa vya utovu wa usalama eneo hilo, daraja hilo likitawaliwa na wahalifu wanaowahangaisha usiku. Wanasema hakuna kituo cha polisi karibu na sehemu hiyo, wakitaka hatua thabiti zichukuliwe.
Tulishtuka tukipata tuwezi vuka tuende ng'ambo ile, kwa sababu kuna vitu zimewekwa zimetegwa hapo kwa daraja, hatuwezi tukapita.
Pia tunaomba serikali atupee ulinzi vizuri, juu ukifika usiku huwezi pita hapa saa 2 kuendelea hapo juu. Ukifika saa 2 unanyang'anywa mabike, ukifika saa 2 unanyang'anywa pesa.
Pia wanataka daraja lingine lijengwe eneo hilo.
Hii daraja sio daraja ambaye inatakana akae hapo. Daraja hii inatakana ikitoka huko juu ipitize mpaka huko pale. Direct huko. Hii iko kona mbaya sana.
Hii daraja ilijengwa kitambo sana. Kwa saa hii kulingana na teknolojia ambayo imefika siku ya hizi, hii daraja ni kidogo.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea licha ya wakazi kudai kwamba kilipuzi hicho huenda kilikuwa kinatumika kuchimbua migodi sehemu hiyo. Kadhalika, taarifa zinasema baadaye wiki hii Rais William Ruto anatarajiwa kwenye kaunti hiyo ya Migori kwenye sherehe za Piny Luo, ila Ikulu haijathibitisha ikiwa atafika au la. Kevin Mutai, NTV.